Naomba tuketi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, tunakushukuru sana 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 kwa hotuba iliyosheheni maarifa, busara, ufahamu na msisimko mkubwa. Mimi nikiri tu kwamba Mungu amekupa kipawa na kuombea dua mama azidi kukukumbuka, na ikitokea kwa sababu yoyote ile, vyovyote vile, kwa kipawa ulicho nacho, ukija kuripoti kwenye ofisi yangu, yani nakupa daraja moja kwa moja uhubiri. Au vipi wapendwa? Na hotuba zako hazichoshi, tunaweza kusikiliza mpaka kesho. Sasa wapendwa, kuna mambo mawili tu yamebaki, na mimi nikiri, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yote ulioyasema, ulioyaagiza, ulioshauri, sisi kama TAG tutayazingatia. Na tuna mambo mawili yamebaki. Jambo moja ni kuomba kwa ajili ya nchi yetu, na jambo la pili ni kutoa zawadi kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Naona tuanze na maombi kwa ajili ya nchi yetu, tuheshimishe kwa zawadi na kisha tutamruhusu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuendelea na majukumu mengine. Naomba tusimame wakati huu na niombe sasa sisi sote tumpazie Mungu sauti pamoja, tuombe kwa ajili ya mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Mkoa wa Dar es Salaam na serikali ya mkoa. Tuombe kwa ajili ya mkoa wa Pwani na serikali ya mkoa wa Pwani. Tuombe pia kwa ajili ya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais, Bunge na hata mahakama. Mungu azidi kutupa mafanikio na heri na mustakabali mwema kama taifa. Na tuombe kwa ajili ya amani, umoja, upendano, utulivu. Ajenda yetu ya mwisho, tumuombe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa arudi tena hapa kwa heshima sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu.
Amesema mahitaji yale mawili anayafanyia kazi.
Asante sana. Karibu sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, Dr. Mtarajiwa Albert Chalamila, kanisa letu la Tanzania Assemblies of God linatambua na kuheshimu mamlaka, kwani neno la Mungu linasema mamlaka zote zinatoka kwa Mungu. Kama msaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwakilishi wake katika mkoa huu, ni wazi kwamba unafanya maamuzi mengi sana makubwa ya aina mbalimbali, na hivyo tumeona tukupe zawadi ambayo itakuongezea hazina katika utoaji wa maamuzi, na zawadi hiyo ni Biblia. Najua unazo Biblia nyingi na pengine umewahi kupewa Biblia nyingi, lakini nataka ufahamu kwamba Biblia hii tunayokukabidhi ni toleo maalum la Tanzania, amini la Assemblies of God duniani, ambayo imepata isibati ya Scripture Union, taasisi ya Biblia ya taifa la Tanzania na Afrika ya Mashariki, na ndiyo Biblia pekee ambayo ina mafafanuzi ya kina ya kila andiko na kila eneo la maandiko ya Kiswahili. Kwa hiyo kuna commentary humu, kuna concordance humu, kuna encyclopedia humu ya neno la Mungu na utajiri na maarifa mengi sana. Na zawadi hii ya Biblia tunayokukabidhi leo, natamka kwamba iwe dira na mwongozo katika uongozi wako. Biblia hii ninayokukabidhi leo ikawe nuru nyakati za giza. Biblia hii iwe kisima cha maarifa katika shughuli zako za kila siku za kuongoza mkoa wa Dar es Salaam. Na Biblia hii iwe jawabu la maswali magumu ulio nayo. Na Biblia hii iwe mwangaza na iwe nuru katika safari za maisha yako na familia yako siku zako hapa duniani. Kwa niaba ya kanisa la TAG, kanisa zuri sana la TAG, mkoa wa Dar es Salaam na mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla, naomba nikukabidhi uipokee, uipokee. Asante sana. Asante sana. Baada ya kutoa zawadi, sasa naomba tumruhusu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aendelee na shughuli zingine za ujenzi wa taifa.
Tunaweza kumpa Bwana makofi tena, makofi tena tena tena.
Kituo cha Afya Mwanga kilichopo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, kata ya Mlandizi, eneo linaitwa Mtambani. Hawa watu wana huduma nzuri za kiafya.
Karibuni Mwanga Dispensary, tunawapenda sana, tunatoa huduma bora ya kiafya. Kwetu mteja ni mfalme. Karibuni sana.
Wana madaktari bingwa wa magonjwa yote, lakini pia wana maabara nzuri ya kisasa inayofanya vipimo vya aina zote. Wana leba kwa ajili ya wanawake wanaotaka kujifungua, wana wodi za wanawake, wana wodi za watoto, wana wodi za wanaume. Si hivyo kama haitoshi, wanatoa huduma ya baba, mama na mtoto, lakini huduma zao ni masaa 24. Unangoja nini mkazi wa Kibaha? Kwa mawasiliano zaidi wapigie kwa namba 0654955704. Kumwona daktari ni bure kabisa. Watu wote mnakaribishwa.